Hali si baya, watu wameitikia, waliokuwa na mapenzi ya mjadala wamekuja, ingawa hawakufurika kama tulivyokuwa tunafikiri, lakini watu kiasi yenye wamekuja ni kiasi mzuri tu. Naam, naam.
Sawa, nini ambacho wewe labda ulikuwa unategemea hasa kwamba siku ya leo, siku ya kwanza tu kitatokea hichi, na wewe leo siku ya kwanza umefika unakiona kabisa kwamba hakikuwepo leo, labda unategemea siku ya kesho kitapatikana?
Nilikuwa nategemea kwamba leo ni siku ya Ijumaa ambaye Waislamu wana siku ya ibada, watatangaziana kwa misikiti, alafu akitoka misikitini nilitarajia wafurike hapa, lakini haikuwa hivyo, wamekuja wachache.
Ndio. Lakini Ndacha, hofu yako hasa, labda kuna mhadhiri ukasema da, akiwepo yule yule nina hofu naye sana, labda kwa maana ya majambo yake ambayo huwa anayafanya au ukiwa unafuatilia huko mitandaoni, hofu yako ilikuwa kwa nani?
Wacha niseme ya kwamba katika Uislamu sina hofu ya mwalimu yoyote, na kile ambacho kinafanyika, kwanza sijapata muda wa kutosha wa kupambana na hoja zao ambazo zinahitajika kupambanwa nazo, maana wakati mwingine wanakuja kuchelewa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hayupo hata mmoja ati ninaweza kusema ati ninaweza kumhofia.
Ndio.
Hayupo hata mmoja.
Sawa, mada ngumu kwako ni ipi labda, kwa sababu mada ya siku ya tatu hatujui, ila leo tumejua, kesho pia kuna mada nyingine tumejua pia. Labda wewe mada yako ngumu ukasema kwamba siku fulani labda mada hii labda nitaishindwa. Kwa wewe Ndacha, mada yako ngumu ilikuwa ni mada ipi?
Kwanza kitu ya kwanza Biblia inasema muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye swali la tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Hakuna mada yoyote ambayo inahusu imani ya Kikristo ambayo inaweza kuihofia hata mmoja, na hakuna yoyote ati nitaamka niseme naenda kushindwa, kwa sababu yule ambaye anayeniongoza ninamwamini kabisa na hashindwi. Ni jemedali na ni mjasiri. Kwa hivyo sifanyi kwangu mimi, namtanguliza Mungu, kwa hivyo hawezi shindwa.
Lakini hizi harakati najua umeanza muda mrefu sana, labda mtu mpya ambaye umekutana naye hapa, labda Shafii Mazinge najua ulishafanya naye huko nyuma, labda Shafii au hao wengine kina Kinyogoli, ni nani ambaye unasema leo ndio siku ya kwanza kufanya naye mdahalo? Nilikuwa tunamuona tu mitandaoni kama yeye alivyokuwa anakutazama mitandaoni.
Shafii ndiye sijawahi kufanya naye mdahalo, lakini Kinyogoli nimefanya naye kwa mada moja tu, wakati fulani tulifanya kwenye ukumbi, lakini Shafii tulikuwa hatujafanya naye na bado sijaridhika, sijafanya naye bado mdahalo bado, maana amekuja akasema maneno yake muda kidogo, alafu hakupatikana tena kwenye microphone. Asante. Kwa hivyo
Labda la kumalizia mwalimu, kwenye maongezi yako ilionekana kama ni mtu ambaye unamtamani sana Ustadh Shafii na hukumpata, kwa maana kwamba alikokimbia ama ilikuwaje?
naam, naam, sijampata bana. Alikimbia, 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 alikimbia. Huo ndio ukweli wa maneno, alikimbia.
Alikimbia Shafii.
Alikimbia, alikimbia. Kwanza hakukuja masaa yenye tulikuwa tumeagana. Maana tulikuwa tumeagana saa 9 tu hapa. Hakufika kwanza. Amefika tu huku nyuma nyuma, alafu baadaye hakuchukua dakika za kwanza, ameingia dakika za pili zenye hatutapatana. Na baadaye akakaa chini, hakupatikana kwenye microphone. Kwa hivyo aliogopa, aliogopa.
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 Basi tukushukuru sana.
Asante.
Bwana, huyo ni Ndacha ambaye tulikuwa tunazungumza naye hapa sasa hivi, lakini tunaye mhadhiri wa kimataifa anaitwa Othman Habib Mazinge ambaye ni profesa.
Asante.
Sisi tunapenda kumuita profesa kwa sababu ndo harakati zake tangu miaka hii. Shafii amenikimbia, mtu ambaye nilikuwa namtamani kweli alikuwa ni Shafii na si mtu mwingine, lakini Ostadh Shafii naona amenikimbia.
Sasa mimi nimekimbiaje wakati mada nimetoa? Hiko ni jambo ambalo ni akili fupi sasa, kwa sababu mi mada nimetoa. Sasa yeye alichotakiwa kufanya, unajua shida ilianza mwanzo. Wao waliandika barua kutaka kufanya muhadhara na wahubiri wa Kiislamu. Unaposema unataka kufanya wahubiri wa Kiislamu, mimi na mhubiri, lakini wapo kina Mazinge, kina Kinyogoli, kina Maulana, na mimi nikawaelekeza kwamba andikeni barua sehemu fulani, pelekeni pelekeni, mtafanya mdahalo. Sasa wangekuwa wanataka kufanya na mimi binafsi, angepeleka barua kwenye umoja akasema naomba kufanya na Sheikh Shafi binafsi huo muhadhara, basi angefanya na mimi. Lakini wao wameandika barua wanataka wahubiri wa Kiislamu na wahubiri wa Kiislamu. Na nikwambie mimi ndacha kwangu, labda nikwambie ukweli tu, mimi ndacha yani dakika 5 tu yani nafutika moja kwa moja yani kabisa, na kuhakikishia yani dakika 5 tu mimi namfuta, kwa sababu kwanza mimi ninachokiona watu wanashindwa katika uelewa.
Kabisa. Kibaki mtu mbili tu.
Swali labda ambalo Ndacha alikuja akalisema na Danieli 4:79 Qur'an.
Nasi tumekupeleka kwa watu kwa ni mtume na Mungu ni shahidi. Mimi nimeelekeza neno nasi ni taadhimu nafsi au majestic plural, na nikatoa mfano kibanda cha simu, mtu kakaa anasema tunachajisha baada ninachajisha. Si ndio hivyo bwana? Na nikatoa mfano kofia yangu moja na wingi.
Umoja na wingi, ulitoa mada ya umoja na wingi pale, ndio.
Na kofia yangu nikakwambia kofia hizi tunavaa watu kama sisi, tayari nimekurudisha, lakini sio hivyo. Nimetoa katika Biblia Mwanzo 1:26 linazungumziwa neno wingi kwa maana umoja. Sasa mtu akija kung'ang'ania nasi nasi nasi, nishakwambia ndo mimi. Na ukisema Mungu hawezi kuwa shahidi, nilitoa 5:37 Yohana, na Baba alinipeleka amenishuhudia. Lakini kitu ambacho mimi ninachoshangaza katika huu mdahalo wa Kristo nisichoelewa. Bwana, unajua kuna mtume, alafu kuna utume, alafu kuna mtume na utume.
Ndio. Ndio. Kuna mtume na utume.
Huwezi kuwa mtume sharti kipatikane ulichotumiwa. Umeelewa bwana? Huwezi kuwa mtume sharti kipatikane ulichotumiwa. Kile ulichotumiwa ndio tunasema utume. Sijui unanielewa nikisema hivyo?
Nakuelewa, nakuelewa.
Unaelewa vizuri?
Ndio, nakuelewa.
Kwa hiyo kile ambacho ulichokuja nacho kile ndio tunasema huyu mtume kwa sababu anacho alichotumiwa. Sasa watu wanasoma Qur'ani ya Muhammadi, alafu wanakuambia tunataka aya katika Qur'ani. Sasa hii Qur'ani yenyewe uliyosoma ikashushiwa nani? Hii ikashushiwa Muhammad. Huu sasa ndio utume huu. Haya maneno ndio utume, kwa sababu utume sio mtu, utume ni ujumbe, alafu kuna mtu aliyekabidhiwa ule utume. Kwa haya maneno ya Qur'ani ukiyasoma, manake wewe umekubali moja kwa moja kwamba huu ujumbe wa Muhammad na wewe umeukubali. Sasa mimi naona nazungumza na watu ambao uelewa ule na maarifa yanakuwa chini katika kuelewa hizi debate, na ndio maana mimi nilikataa siku zote kufanya debate. Kwa nini? Nilikataa kwa sababu watu nakwenda nao kufanya debate, mimi nadhani kwangu, yani bado elimu yao ipo ndogo sana ya kujua maandiko. Kwanza hilo tosheka nalo. Mimi nakwambia huyu Ndacha mimi, yani wakisema niachie na Ndacha.
Kuna muda Ustadh Shafii tulikuwa tunakuona labda pale mtu akiwa amesimama, kwa maana mtumishi akisimama akiwa ameongea pale, wewe kama ukiwa kitu hujakielewa unanyanyuka unakuja labda kwa viongozi. Ilikuwa ni nini?
Shida ya wenyekiti, tulikubaliana katika makubaliano yafuatayo kwamba tunapokwenda tutatumia kitabu 1, 2, 3, hivi ndio vitabu vitatumika. Tulisema Qur'ani, hadithi na Biblia. Muislamu anakubali Qur'ani, Muislamu anakubali hadithi, Mkristo anakubali Biblia. Huwezi kuleta kitabu ambacho wewe umekiokota ukasema hiki ni hoja katika Uislamu, hamna kitu hiko. Na ndio maana yeye akakataa vitabu vya Jehova Matatani, akakataa Pasta Mkorofi, akasema vitabu hivi havikubaliki. Sasa Ndacha anasimama anasoma vitabu ambavyo havipo katika makubaliano. Ndio nawakumbusha wenyekiti, tutaharibu nini mkutano.
Mwisho siku ataonekana Ustadh Shafii mkorofi.
Itaonekana mimi mkorofi wakati haya yapo katika nini makubaliano. Bahati nzuri wenyekiti wakaika sawa kwamba turudi katika makubaliano. Braza, mimi nakwambia Ndacha, mimi niamshe saa 7 za usiku kwa maneno yale anayosema, achomoe hata neno moja tena, mimi situmii haya.
Sawa, lakini Ustadh Shafii leo siku ya kwanza, huu mdahalo una siku tatu. Ugumu wa leo siku ya kwanza tu kwako wewe, labda ukasema hapa ni pagumu, ugumu wake ulikuwa wapi kwa hata moja?
Hamna sehemu ngumu hata moja. Hata moja, yani katika umdalo hakuna sehemu ngumu hata moja. Yani mimi sijaona sehemu ngumu hata moja. Kwangu mimi, hata wangeniambia bwana Sheikh Shafi tuwakilishe mada nzima, wewe ungeona mimi ninavyomgaragaza yule mtu bwana.
Labda wewe unahisi kwa nini Ndacha mwenyewe alikuwa tangu atoke huko anasema mimi namhitaji zaidi Ustadh Shafii kuliko mtu yote, unahisi ni kwa nini?
Labda anahisi anaona kwamba kashamaliza watu wote kufanya nao, anataka kufanya na mimi. Lakini mimi namwambia aniwezi hata dakika 5 6 7 hawezi. Aombe tu hapa hapa, bwana tuongeze Jumatatu mimi na Shafi.
Kesho amesema atakugaragaza, lakini
Sawa, mimi kesho sasa inategemea kwangu mimi nitapewa nafasi ya kutoa mada, kwa sababu mimi sijipangii mwenyewe. Ina maana umoja ndio itifaki inapanga. Bwana Shafi wewe tuwakilishe. Naona mimi leo nilikuwa natamani mada. Binafsi tu yeye alipopanda na mimi nikasema nipeni mada. Nikamwambia hapana, utaratibu haupo, haipo hivyo. Mada hii atasema mtu fulani, wewe utasema dakika fulani. Na mimi nikatarajia zile dakika za 10 yeye atarudi ili nimuonyeshe. Na yeye baada ya kubolonga akampa Danieli. Danieli ndo kaja kuharibu kabisa ile mada.
do Danieli kuja kuharibu kabisa.
Kwa kaja kuharibu, yani ndo hamna kitu kabisa katika mada.
Sawa, lakini lengo kubwa ni labda wa upande wa huku waelewe somo la upande wa huku, vinginevyo labda watu wawili watatu wasilimu waje upande wa huku, au wa upande wa huku wabatizwe kama alivyosema pale Ndacha. Wewe unahisi mpaka siku ya tatu unahisi watakuwa washapatikana watu kadhaa wa kusilimu wakaelewa somo?
Unajua sisi kazi yetu kutoa mawaidha. Mungu anasema lasta alaihim bimusaitir, wewe sio wa kuwalazimisha kusilimu. Wewe kazi yako kuwalingania tu, kuambia 1 2 3 4. Lakini na sisi hapa Ndacha tunamfanyia ubao. Kuna watu wenye akili wapo sehemu mbalimbali wanatazama kama nyinyi mlivyokuja, Simulizi, Firdausi, Kishki TV mmekuja mmeweka, kuna watu nje wanatazama vizuri kabisa. Wao sasa ndo wana akili, watakuja kufanya nini? Maamuzi. Sio kazi yetu kusilimisha. Sisi kazi yetu kutoa mawaidha. Kwa hiyo sasa wewe mwenyewe una akili hapa, kuna nini kinaendelea? Sijui umetosheka?
Sawa, Ustadh Shafii, sijatosheka, nataka na hili uliweke sawa pia. Siku ya kesho nini tutegemee kutoka kwa Ustadh Shafii, kama atapewa mic, kama atapewa kipaza sauti pale?
Na mimi najaribu, naomba kwenye ndugu zangu wale kule wahadhiri, amiri umoja na uomba wanipe mada, naomba hivyo yani wanipe mada, kwa sababu mada kesho, nafasi ya ipi? Nafasi ya Yesu kwa Mungu. Ipi nafasi ya Yesu kwa Mungu? Nafasi zimegawanyika sehemu mbili. Kuna nafasi kwa maana ya cheo na kuna nafasi kwa maana ya mahusiano. Tunataka tuzipite hizo sasa, fuje kula raha. Waambie watu kesho mapema tu hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kesho mapema. Huyo ni Ustadh Shafii ambaye ametoka kutiririka hapa.